Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Bona TV? Leo tuko maeneo ya Maisha Club ambapo kumefanyika bonge moja la show ambao wanafahamika kwa jina la Cheka Tu, lakini pia tumepata bahati ya kuonana na moja kati ya wachekeshaji hapa hapa Bongo Bongo Dar es Salaam, Deogratias. Mambo vipi bro?
Ah, mambo safi, tunaendelea kupambana, tutafanya sasa, maisha ndio haya haya.
Na usio.
Eh, bwana, ukisema ukae, watu wanakusema, ukisema ujiue, serikali inakushtaki. Ko tupo.
Kuna mtu anamuona Deo, mimi nitumie Deo nikilitamka lote naona mimi utakuwa sina.
Haina.
Kuna mtu anamuona Deo. Deo ni nani?
Deo, swali zuri na ni refu sana. Inategemea unaulizia upande upi. Well, Deogratias is a stand-up comedian kwa context hii. He's a stand-up comedian, ni mtu ambaye anaamini kwamba ana kipaji na amepewa hiyo kipaji kama wajibu wa kutumikia watu wa Mungu, kwa sababu Kimei hawezi kuchekesha. Kimei yeye kipaji chake ni mambo ya nini yale, mambo ya mabenki benki. He's a CEO, he's a bureaucrat, whatever you want to call him. Mimi I'm a stand-up comedian, niko hapa napambana kuifanya kazi ya Mungu vizuri.
Kuna mtu anasikia stand up comedy lakini haelewi, alafu anasikia na comedy. Labda kidogo ungetupa tofauti kati ya comedy ambao watu wanaizoea kuiangalia na stand up comedy.
Okay, comedy nafikiri tuitafsiri sasa. Ni ucheshi, si ndio? Yeah. Sasa kuna ucheshi wa aina nyingi. Issue ni kumchekesha mtu. Unamchekesha kwa format ipi? Okay, kwa mfano tuzungumzie mziki. Kuna atakayeimba kwa R&B, atakayemburudisha mtu mziki huo kwa hip hop na nini, but it's along the same things. Issue ni mwisho wa siku ni nini? Ni mziki, jazz, sijui nini, pop, whatever. Comedy issue ni kumchekesha mtu. Sasa unatumia format gani kumchekesha mtu? Sketch comedy ni zile ambazo tumezizoea, ambazo kuna scenario inatengenezwa, watu wanaigiza, ndo kama hizi movies, so unanielewa? Sawa, it's a set ambayo inaandikwa na mtu, watu wataigiza hivi, itabase kwenye maisha haya. Sasa ziko za aina nyingi, lakini sketch comedy, kwenye ma sketch comedy huko, I don't know kama utaweza kuweka movie, I'm not so sure, lakini kuna vitu vya sitcoms na nini na nini. Si nimeongea chochote hapo au nimezidi kuvuruga? Ndo za kuigiza hizi tulizozoea. Moja aina nyingine ya kwa mfano nyingine ni slapstick humor ambayo watu wanaigiza lakini hawaongei, kama mambo ya kina Charlie Chaplin, umeelewa? As a stand up comedy ni ambayo ni mtu anasimama anafanya a monologue, ni conversation, ni maongezi na watu, lakini yeye ndo anakuwa anaongea zaidi, si kama unaita maongezi, lakini kuna connection fulani, ndio maana wasipocheka huwezi kufanya. Kwa hiyo ni maongezi yako naongea na watu, so iko hivyo, ni tofauti na zile, kwa sababu hii inaleta individuality, yani inaleta ubinafsi, yani maisha yako, vitu unavyowaza, vitu unavyojua. Yani mtu anaweza kusema jamani, mimi kwa kweli natamani kabisa swala la nepi kwa watoto tulifute. Hicho ni kitu ambacho yeye anaona, mimi naona nepi zina shida. Umeona nachokwambia hapo? Ni mawazo yake mtu, ni individuality yake, ni personal feelings zake, ni anachokiamini, ni filosofia zake, anakuja hapo. Sasa kinachochekesha kuhusiana na dunia ya Mungu ni kwamba kitu ambacho wewe utakiongea, of course kuna wengine watacheka, ila kweli anachokiongea ni kweli, si ndio? Kina make sense, au mwingine anacheka, wewe unaona ni kitu cha kwako peke yako, ila unakuta kuna washikaji kibao wamepitia, ndio watu wanacheka.
Tukiangalia hii stand up comedy tumeona ni kama story mtu anaiongelea, yani mpaka unapata picha mwenyewe. Labda story ni mtu unakuwa kabisa umeiandaa kwamba nikipanda juu naenda kufanya hiki, au baada tu ya kupanda pale juu ukaonana na mashabiki, ni vitu ambavyo vinakuja tu vyenyewe kichwani.
It is a prepared script mzee. It's ni organization ya mawazo. Yani kwa mfano kama philosopher fulani anakuja bwana, mtu aliyetufundisha labda mambo ya usocialist ni bwana Karl Marx. Sawa, afiki tu mbele na kuanza kushuka, alikaa chini akaorganize mawazo yake. Mimi nataka kusema nini? Kwamba toka kwenye ubepari tuende kwenye ujamaa. Ujamaa ni nini? Kwa nini nauamini ujamaa? Kwa hiyo ni mawazo ya mtu, lazima uyaandike chini. Sawa, ni mawazo yangu na wewe express, lakini na express kwa njia ya utani. Yaani tunaandika mzee, au nifungulie simu yangu?
Inatosha. Labda ulishawahi kupanda stage zenu ukataka kuwachekesha watu lakini watu wakawa wamegoma kucheka.
Eh, inatokea.
Ni mara ngapi imekutokea?
Ah, zina vary sasa. Kuna ambazo inatokea kabisa kimya ile kwamba da hivi kwa hiyo mimi yani kwamba ndo sijui kuchekesha au hiyo imenitokea mara moja. Ah, mara mbili. Kuna open mic fulani hivi, alafu na kuna harusi fulani. Wewe mimi sifanyi harusi, msiniite kwenye harusi yako. Na mambo ya harusi. Na siku nyingi mara nyingi sana, okay, kuna fault ya comedian yeye hawezi kuchekesha. Lakini mara nyingi sana tatizo linakuwaga kwa audience. Kwa mfano ile harusi ambayo nilizingua watu walikuwa wacheki. Chakula kilikuwa kimechelewa mwanangu. Alafu chakula kinatoka Kigamboni huko, watu wako Msimbazi. Na unajua ameshafanyika matukio mengi na MC ili mambo yaende.
Sio, umenielewa? Lakini sasa mbona muda uendi? Alafu MC mwenyewe alikuwa koi. Ombe oya mwanangu sasa shtua kidogo basi comedy tuendelee kutafuta muda. Sasa ni ule muda ambao watu washajua kabisa kwamba hapa inatakiwa ufuate msosi. Ah, jamaa wanafuta ratiba zao. Kwa watu wana ile haya tuone basi unatuambia nini na sisi tuna njaa. Bro, dakika 10 na ngapi unaongea watu hawakuelewi. Alafu unaweza kukuta hata sio dakika 10 na unaweza kukuta 5 ila kama uchekeshi 5 ni nyingi kichizi. Hizo jokes nilisema Cheka Tu na zingine zilitrend kabisa kwenye video. Ah, ilikuwa kali. Lakini Watanzania walioko kwenye ile harusi wakaona
Kibongo bongo, yani comedy gani kabisa unamkubali yani?
ah, sasa hilo swali mtaedit hiyo. Comedian gani naye mkubali kibongo bongo? Ah, hilo swali mbona nataka kunigombanisha na watu. Okay, nijibu kisiasa. Ah, kuna comedians wengi sana napenda kuangalia bongo. Ambaye na enjoy kumwangalia wengi ni wacheka tu. Ah, kuna John Master, kuna mtu anaitwa Dcomic, ah, kuna mbwa mmoja anaitwa Kipotoshi. Ah, kuna I say ni wengi ambao nafanya nao kazi kwa sababu I see the process kwamba hii joke imeanza iko hivi afu then baadaye kikiwa kitu finished nakuwa natamani nakuwa na enjoy sana kukiangalia. Lakini kuna comedians wengine ambao wako Cheka Tu ambao huwa wananifurahisha. Ah, kuna mmoja alikuwa Cheka Tu but now he's not okay, nisiseme hiyo utakata. Kuna mwingine anaitwa Joseph Nalimi. Ah, kuna Dogo Pepe, yeah, hao.
Au sio? Tofauti na comedy, una kipaji gani kingine ama una mishe gani nyingine ambazo unafanya?
Ah, mimi najua. Mimi mwenyewe sijui.
Haujui.
Eh.
Kwa story nimesikia wewe ni mwanasheria.
Eh.
Hapa vipi? Ni kweli au ndo story tu za mtaani?
Eh, mimi ni mwanasheria mzee, nimesoma sheria kabisa.
Kwa level gani?
Soma vizuri tu.
Kwa masters degree sijui nini?
Ah, bana, nilimaliza degree, nikasoma na masters na wazazi wakalipa. Lakini saizi kama unavyoniona niko hapa. Wewe unafikiri baba yangu anajisikiaje sasa hivi?
Umehisi kwa bado wanasheria labda haulipi ndo ukaamua kuingia kwenye comedy, ama unafanya comedy na wanasheria, au mipango ya baadaye ipoje?
No, no. No, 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 my friend. Life for me, life is more than money. Kitu kulipa, kwamba utapiga hela. Life for me, I'm a very purpose driven person. Nini kusudio langu kuwekwa hapa duniani? Man, wewe ukiitwa chizi, inawezekana hutafurahi. Ila mimi mtu akiniambia, ah, ila wewe mbwa huna akili. I actually find that nice. Sio tumeelewana hapo? Wewe kwako ni tusi, kwangu ni compliment. Kwa nini mimi nipende kuitwa kichaa? Mimi kazi ya utangazaji sifanyi mwanangu, hata wanilipe shilingi ngapi. Mimi ukinipeleka sasa hivi nikawa meneja wa benki, hata kama ni benki nalipa shilingi ngapi, siendi because I won't enjoy that. Money is just something, man. You can get money in almost any hela utapata ukifanya kitu chochote, ukifanya kiuaminifu na ukawa na soko. Mimi siangalii kwa issue ya hela. Mimi sikuangalia. Of course, nashukuru sana kwa sababu nimesoma sheria in the sense ya kwamba mimi na enjoy jinsi ya kufikiria kama mwanasheria, philosophy na upuuzi puuzi mwingi naofanya hapa, una background ya kutoka huko, jinsi ya kuiangalia dunia and all that. Lakini nimeshafanya kazi kama mwanasheria, lakini I don't enjoy that life. If ushakaa enda ofisini afu ukasema hivi niko nafanya nini hapa? Yaani unaamka uende ofisini na ukiwa ofisini you feel miserable.
Ulifanya kazi wapi na wapi?
Ah, bana, sitakuwapa mileage, ni kampuni fulani. Lakini yes, but I that was wewe kwa nini unatangaza?
Ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni.
Simple as that, man. Tukubadilishia sasa hivi mwanangu ukawa teacher tukupe milioni 100.
Haiwezi kutokea. Labda kuna mwanasheria ambaye anakuangalia lakini anasema ah, huyu bwana akashindwa kutumia career yake lakini anafanya mambo hayo. Unamwambiaje?
Da, huyo mwana akapotea kichezi rafiki yangu.
Au sio?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo.
Una kingine cha kumwambia?
Yo, career, man. Ah, man, how did you end up a lawyer? I bet you didn't pick that. You didn't pick to be a lawyer. Social concerns like your father, baba yako, mama yako, ni society ndio ilikuforce ulione kwamba adili mwanangu nikiwa mwanasheria naheshimika. And there are people who are born to be lawyers. Unaelewa, sijui kuna watu kweli kabisa Mungu ameleta wao wanasheria. They enjoy doing that. Good for them. Usije kwenye comedy usicheze mpira. Kuna watu wanatakiwa wawe wanasheria. I'm just not one of them. I just happen to be a dude ambaye alienda shule akasoma sheria, but I am not a lawyer.
Sitaki umtaje jina, lakini kuna comedy labda unahisi kibongobongo anafanya comedy lakini unaona bado yani watafute vitu vingine vya kufanya. Unamwambiaje?
Hapa ndo lile jibu ambalo unatoa afu lina trendi. Comedians ambao wanafanya fanya comedy, yani nisiwataje majina. Si ndio?
Au
Mimi si mtu wa kuchana, ni wachane, niwape vutu.
taja majina ambayo unamuona anafanya comedy.
Ah, niwape vutu, ni wachane.
Wachane. Fanya mambo unaona anafanya comedy lakini unaona bana hapana, bora katafute kazi nyingine ya kufanya hata kushota maji fresh.
Amna man. Look, I think there's a reason yeye ameamua kuchukua hii njia tulioichukua wote. He's a fellow comedian. Ukweli ni kwamba hata kama una kipaji, mwisho wa siku You have to put, ndio hicho namwambia sasa. Unatakiwa uweke kazi. You have to put in work, unatakiwa ufanyie kazi hicho kitu. Unatakiwa ujifunze. Mimi mwenyewe mbona nilikuwa sichekeshi? But I had to learn. Stand up comedy ikoje? What do you do? Unatakiwa uonge. Yani unaelewa jinsi ya kuzungumza, jokes zinaandikwaje. Kwa hiyo mzee, unapenda comedy, najua unapenda. Game ni gumu. Sasa fanya hivi, jifunze. Usitake tu ufanye upate opportunity. Njoo kwanza, kuna comedy club by the way, hapa tunafanya kila Alhamisi. Njoo pale, jaribu material yako. In fact, njoo na Cheka Tu. Unajua Cheka Tu tunafundisha hadi watu kuandika. Na mtu yote mwenye kipaji tukiona mwelekeo right na. Kwa hiyo mzee jifunze. Mimi ndio hicho cha kumwambia tu.
Una show yako ambayo utaifanya wewe peke yako na umeipa jina
Sema Tu Sijatulia name.
Sema Tu Sijatulia. Labda kwa nini Sema Sijatulia? Alafu kwa nini umeamua kufanya mwenyewe na kuipromo na watu wameipokea kama hivi leo?
Okay. Actually ni sijui nielezeje. Kwanza sio kwamba eti nimeifanya mwenyewe and all that. It's a project ya Cheka Tu. Okay, comedians wa Cheka Tu. We grow as a platform and then anatoka mmoja mmoja in the sense ya so, individual content ya kwake peke yake. Hapa si umekuja kuona wengi. Kila mtu atapata nafasi ya kufanya special yake ambayo ni lisaa zima tuna shoot na ni content ambayo itauzwa kama movie. Umenielewa? So it's not me eti nimejitenga na Cheka Tu, no. Every comedian must have an hour. Au sio? All the greats have an hour. Ndio iko hivyo, yani kwenye issue ya stand up comedy lazima utakuja kuwa na lisaa zima umelishoot au nusu saa. Kwa hiyo hiyo ni lisaa. Collection ya Sema Tu Sijatulia. Kwa nini nimeita hivyo? Sasa mbona kama nitakuwa natoa jokes zingine za show. Anyway, here's the thing. Sema Tu Sijatulia ina reflect moja maisha yangu. Okay, kwanza Sema Tu Sijatulia. I feel like naweza nikafanya vitu vingi sana. Sema Tu Sijatulia. Sio, unanielewa? Nasema tu sijatulia, it's kwa mimi it's I just have sina the discipline yet. Sikiza nikwambie, ili utoboe kama mfanya biashara ufanye kitu chochote anything, unatakiwa uwe na ile nidhamu. Sasa kutokutulia ndo nidhamu yenyewe una. Na nidhamu huipati tu, nayo unaijenga. Hiyo inaweza ikawa the one thing. Mbili ina Sema Tu Sijatulia mwanangu inaongelea mimi sasa naishi maisha ambayo niko na wana, tuko ghetto na nini.
Sema sijatulia.
Kuna ndoto nyingi sana ghetto. Yani ghetto kila mtu anaweza kufanya chochote. Anakwambia sema tu mwanangu mimi sijatulia. Yani nikitulia mimi mambo ya utangazaji.
Au sio?
So hii ina represent pia mtaani. Hivi unajua sema tu sijatulia pia ni msemo ambao watu wanasemaga hii tu ili kuprocrastinate mambo ili asifanye vitu. Yaani mwanangu sasa wewe umesema unachora. Unaanza lini kuchora? Ah, mimi nitachora tu. Unajua mimi nachora mwanangu. Mimi nikiamua nichore hapa. Sema tu ile sijatulia, ila mimi nikitulia. Sina mambo ya mabaria hao.
Okay. Sawa, tukiwa tunamalizia mpaka leo tumekuona Deo na Ndasho, lakini naamini kuna changamoto ambazo umepitia. Labda ni vitu gani ambavyo hutaweza kuvisahau katika haso zako hizi za kufanya comedy mpaka leo tunakuona hapa tunakuhoji?
Mambo mabaya hapo, nataka tuongelee mambo mabaya hapo ambayo yametokea.
Ndio, kwa sababu kwenye mafanikio yako hukosi changamoto.
They are all learning, zote ni learning experiences. Ila kuna moja yeye nilienda kwenye open mic. Jamaa sasa okay, kwenye hiyo open mic inafanyikiaga maeneo fulani hivi, sitaki kutaja ni biashara ya mtu. Sasa lakini nitataja inaitwaje? Ni open mic alikuwa anaendesha Fid Q, anafanyisha Fid Q, nilishai perform pale. Sasa hiyo bana ilikuwa walihamisha venue kutoka Tabata wakaipeleka maeneo fulani ya beach beach huko, nikaenda. Sasa mimi najua kabisa kwa pale siku zote watu wanapoharibuki kwenye show ni mazingira ya audience. Namwambia mdada fulani, wewe sikia sasa, mimi usinipandishe baada ya Christian Bella kwa sababu Christian Bella alitakiwa aimbe. Sasa wewe Christian Bella kaja kapiga pale pambe. Tumuka, watu wamewaka, wamemaliza, watu wameshalewa afya. Haya jamani, sasa kinachofuata ni wewe mchekeshaji. Mbwa zinakuangalia tu hivi. Yaani bora hata ungekuwa nakusikiza, watu wanaendelea mambo yao, wewe unaongea pale. Alafu sasa hapo nimemtoa mwana ofisini Kanipa lift kanipeleka huko. Alafu sasa inabidi nirudi ndio namuelezea kwenye gari. Sikia mwanangu mimi nachekesha, sema tu pale mazingira yakuwa mazuri. Sema tu sijatulia nini.
Au sio? Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante sana mwanangu.
Hai bana, huyo alikuwa ni Deo. Kuna mengi tumepiga story, umepata kuyafahamu kuhusiana na maisha yake ya comedy, lakini pia kuhusiana na show yake. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.
Wacha bona hapo upate mambo ya moto, unataka moto angalia Bona.